Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla anatarajiwa kuongoza maelfu ya washiriki wa mbio za Rock City Marathon zinazotarajiwa kufanyika Oktoba 20 mwaka huu. Priska Kishamba ana taarifa zaidi.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla anatarajia kuongoza maelfu ya washiriki wa mbio za Rock City Marathon zinazotarajiwa kufanyika Oktoba 20 mwaka huu, zitakazoanzia kwenye jengo la biashara la Rock City Mall jijini Mwanza.
Katika mbio za Rock City Marathon 2019. Tunazo taarifa njema kwamba tumepokea confirmation ama taarifa rasmi ya kwamba ni mgeni rasmi wa mbio za mwaka huu za Rock City Marathon atakuwa ni Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye tayari amethibitisha ushiriki wake katika mbio za mwaka huu na ndiye atakuwa mgeni wetu rasmi. Lakini hatakuwa peke yake, ataambatana na waandamizi wengine wa kiserikali akiwepo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mongella, lakini vile vile atakuwepo waandamizi wengine kama wakuu wa wilaya Nyamagana.
Akizungumza Dar es Salaam, Samuel Gisai, afisa mahusiano wa Capital Plus, waandaaji wa Rock City Marathon, amesema taratibu za usafiri kwa wakimbiaji kutoka Dar es Salaam zimeanza, ambapo muda wowote kuanzia hivi sasa watatangaza utaratibu kwa wakimbiaji kutoka mkoani Dar es Salaam kuelekea mkoani Mwanza kushiriki mbio hizo.
Kingine kikubwa, tumekuwa tukipokea maswali mengi kuhusiana na ishu ya usafiri kwa wakimbiaji ambao wanatoka sana sana upande wa Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na kuelekea kule Mwanza kwa ajili ya kuweza kukimbia. Nadhani niwatoe hofu na niwafahamishe tu kwamba taratibu za usafiri kwa hapa Dar es Salaam zimekwisha kukamilika na sasa ni wazi kabisa kwamba washiriki wote wanaojiandikisha kutokea Dar es Salaam kwenda kushiriki Rock City Marathon 2019 kule Mwanza, basi usafiri wao kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza ni jambo la uhakika.
Mbio hizo zilizoanzishwa miaka 10 iliyopita zinatarajiwa pia kupambwa na burudani mbalimbali zikiwemo ngoma za asili, maonesho ya wadau mbalimbali wa utalii ikiwemo Wizara ya Maliasili na Utalii, Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Shirika la Hifadhi ya Taifa TANAPA, sambamba na wadhamini wa mbio hizo ambao ni Tipa na Pepsi.
Tukiachana na taarifa hiyo ya Rock City Marathon, sasa tuangalie viwanjani kimataifa ambapo golikipa wa Hispania Kepa Arrizabalaga ametamani VAR itumike katika michezo ya kuwania tiketi ya kufuzu Euro. Na mwanariadha wa Kenya Eliud Kipchoge ameweka rekodi mpya katika mbio za marathon. Taarifa hizi anakuja nazo Yahaya Nchenge.
Golikipa wa Hispania Kepa Arrizabalaga amelitaka shirikisho la soka barani Ulaya UEFA kupitisha matumizi ya teknolojia ya VAR katika baadhi ya michezo muhimu ya kuwania tiketi ya kufuzu fainali za Euro. Kepa amesema baadhi ya michezo yenye maamuzi juu ya hatima ya timu kufuzu inapaswa iamuliwe kwa teknolojia ya video ili kupunguza presha kwa waamuzi. Kepa ametolea mfano wa mchezo wao dhidi ya Romania ambao uligubikwa na maamuzi tata baada ya beki wa timu hiyo Diego Llorente kuonyeshwa kadi nyekundu katika dakika za majeruhi. Hispania itashuka dimbani usiku huu kucheza na Norway katika mchezo wa kundi F ambao wanahitaji ushindi tu ili waweze kukata tiketi ya kufuzu fainali za Euro zitakazofanyika mwakani katika miji 12 tofauti barani Ulaya. Na mwanariadha wa Kenya Eliud Kipchoge ameweka rekodi mpya ya dunia kwenye mbio za marathon kwa kukimbia kilomita 42 chini ya saa 2. Kipchoge ametumia saa 1 dakika 59 na sekunde 40, wakati hapo kabla rekodi ya dunia ilikuwa ni ya saa 2 dakika 1 na sekunde 39 ambayo ilikuwa inashikiliwa na yeye mwenyewe. Baada ya ushindi huo, mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 34 amesema amekosa maneno sahihi ya kusema zaidi ya kuwashukuru watu wote wanaomsapoti kila kona ya dunia na kusema mipango yake ni kuendelea kuweka rekodi mpya kila ifikapo siku mpya.
KipchoGe. Haya, wanariadha wa Tanzania, naamini mmeona na mmesikia. Sina maneno mengi zaidi. Na mwisho wa taarifa za viwanjani na mwisho pia wa taarifa ya Clouds TV. Habari, taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante kwa kuwa nasi, usiku mwema.